Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo nimesoma ni sehemu ambayo tunaipenda sana, sehemu tunayoifuatilia, tunapata kisima kinaitwa Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma mahali pale tunafurahia makuu ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ningependa kuzungumza kuhusu kuchukua mwelekeo mpya wa mavuno mengi katika Bwana. Kuchukua mwelekeo mpya wa mavuno mengi katika Bwana. Yaani kuchukua mwelekeo mpya wa mavuno mengi katika Bwana. Mwelekeo mpya wa mavuno mengi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu na mafanikio yetu, hata mahusiano ya familia zetu, hata mahusiano katika maisha yetu, 90% hutegemea aina ya mwelekeo tunaochukua. Mahusiano yaliyosimama, mahusiano yaliyoanguka, relationships ambazo zimekuwa zikihangaika hivi, mara nyingi 90% zinategemea mwelekeo ambao wenye wako mahali pale wamechukua. Familia ambao zinayumbayumba, marriage ambazo zinayumbayumba, wale ambao wako mahali pale in that marriage 90% inategemea mmoja wao ama wao wote wamechukua mwelekeo wa aina gani. 90% inategemea ule mwelekeo. Mwelekeo mzee amechukua kwa nyumba inaweza ikaleta furaha ama anaweza akamkwaza mke wake. Mwelekeo mama ameamua kuchukua katika maisha yake inategemea vile anaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mwelekeo mtoto amechukua akiwa shule inategemea masomo yake, inategemea mwisho ama majibu ya mtihani wake, inategemea mwelekeo. Wengine wamechukua mwelekeo wa kung'ang'ana, wengine wamechukua mwelekeo wamesema ya kwamba sirudi nyuma. Na today I'm talking about, inaongea kuhusu mwelekeo mpya wa kuleta mavuno mengi katika Bwana. Yaani sio mwelekeo ambao unachukua just for granted katika Bwana. Mtoto anapoambiwa utii mzazi, Biblia itamalizia mahali pale, inamwambia utii wazazi wako baba na mama katika Bwana kwa njia ya Kikristo. Ataambiwa kwamba mzazi akikwambia aende kuua, useme kwa sababu Biblia inasema, Biblia ina conclude inasema katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumeweza kusoma ni sehemu ambayo unaona watu wawili wametajwa, ndiposa tuweze kuchukua mwelekeo mpya wa mavuno mengi katika Bwana. Jambo la kwanza tunafaa kufanya, kitu cha kwanza, lazima tuwe makini kusikiza sauti ya Mungu na kuitii. Mstari wake wa pili na watatu. Mstari wake wa pili mpaka watatu. Lazima tuwe makini, lazima uwe makini kusikiza sauti ya Mungu na kutii. Wakati huu njaa, Mwenyezi Mungu akamtokea Isaka na kumwambia, usiende Misri, bali kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wake wa tatu mpaka mstari wake wa nne. Unaona kwamba kuna mstari wa pili mpaka wa tatu. Unaona kwamba ameambiwa ukae mahali pale. Kwa nini anaambiwa akae mahali pale? Kwa sababu hapa kuna njaa. Na wakati njaa ilikuwa inaingia, watu wengi wanakuwa confused. Shida ambayo imeingia Kenya, unaona mtu anafanya kitu ambacho sio yake. Shida ambayo imeingia Kenya, watu ambao walikuwa waizi wa kujifanya, itabidi waanze kufanya the reality. Itabidi aanze kuiba. Sasa imefika mwisho. Unajua kuna wakati ambao mambo yameharibika. Mtu alikuwa ana pretend kwa sababu kuna fedha, kwa sababu maisha yako sawa. Inafika mahali hawezi akapretend.
Njaa waliokumbana nayo, aliyokumbana nayo Isaka na mke wake, hiyo njaa nao watu walikumbana na njaa fulani, na hiyo njaa ilikuwa tofauti na njaa ambayo ilimpata Abrahamu. Kwa hivyo kuna ni kusema kwamba hiyo njaa ilikuwa tofauti, hiyo njaa ilikuwa ni ya kuleta confusion, mpaka Mungu akashuka mwenyewe akamwambia, we usiende Misri, hiyo njaa nimeona imeingia. Unaweza fikiria kwenda Misri ama ndio kunapatikana njaa chakula. Mara nyingi Misri kulikuwa kunapatikana chakula. Angalia wakati Yosefu alienda, wakati Yakobo alienda walikuwa na njaa, walienda kununua chakula kule Misri. Walitoka hapo hapo wakaenda kununua chakula kule Misri. Kwa hivyo Misri kulikuwa na matumaini kidogo. Walikuwa wanaenda hizo nchi kupata chakula. Mpaka Mungu akaangalia akaona hapa mpaka nizungumze. Mtu wangu anaweza akatoka, mpaka nizungumze nimwambie kile ambacho anafaa kufanya. Naye mtumishi wa Mungu akatii sauti ya mbinguni. Kuna wakati Mungu anajua ya kwamba hapa hautoboi, itabidi Mungu akazungumze na akili yako kupitia kwa runinga, kupitia kwa mahubiri, kupitia kwa rafiki, anakuonya. Sasa hivi kuna mahubiri mengine nakuja unafikiria ni yako, mpaka unasema hii ilikuwa yangu. Kuna mahubiri mengine nakuja mpaka mtu anakuambia, mwingine aliniambia hiyo mahubiri ilikuwa yangu. Nafikiria ilikuwa yake kivipi? Mpaka anikalishe chini, akaniambia ilikuwa yangu 1 2 3. Ndio nikagundua nikaelewa alikuwa anamaanisha nini. Unajua mtu anakuambia mahubiri ilikuwa yangu, uulize kwani alihubiri siku nyingine? Nimehubiri mahubiri yake. So kuna vile Mungu anazungumza na wewe. Kuna mambo Mungu anajua ya kwamba hapa hautoboi, hii njaa hii ama hii shida ambayo iko 2024 ni tofauti na ya 2023. Lazima usikize sauti, kwa sababu wewe ni mtu wa kufanikiwa, kwa sababu wewe ni mtu wa kuongezewa. Mungu alipokuleta 2024 hakukuleta kibahati ama kimistake ama kiajali, amekuleta akiwa na mpango. God had a purpose for you to reach 2024. Bwana Yesu asifiwe. Anapotazama 2024 vile ilivyo, maana Mungu asaisoma kuanzia Januari mpaka Disemba, asaisoma, anakutaka usikize sauti yake, kwa sababu huo mwaka ndio mwaka unafaa kuvuna, huo mwaka ndio mwaka unafaa kuongezewa, huo mwaka ndio mwaka unafaa kupokea heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wakati ambao Isaka ameingia mahali pale, kuna njaa. Na wacha tu njaa peke yake, na ameingia na mke wake anaogopa. Imagine mpaka Biblia inatuambia aliogopa njaa. Yeye anaogopa wasininyang'anye mke, maana alielewa vile mke wake alitafutiwa. Na mahali alitafutiwa ajui kama mke mwingine alibaki. Kwa hivyo lazima achunge hii vizuri. Anasema kama mfanyikazi wangu wa baba alienda na baba asaku, wewe kama sasa mama amekufa. Yaani anauliza huko kulitolewa, kulibaki msichana mwingine, wacha nikamate hii vizuri. Na nyinyi wase na sisi wase tukamate vizuri. Bwana asifiwe. Kamata hivi vizuri mke wako, kamata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. By the way, wote niwaulize, ikitangaza sasa hivi nyote mmekuwa vijana wa miaka 18 ama miaka 20, nyote Mungu aseme wewe msichana rudi kwenu, wewe rudi, kila mtu sasa atangaze nyote ni vijana wa miaka 20. Si kuna wengine wanasema haleluya. Kuna mwingine anasema we, ile moto nilikuwa nimepitia kwa nyumba, ile moto nilikuwa nimepitia kwa hiyo mtu, siku hiyo ataitwa mtu, anasema Mungu ni asante. Anasema we, hii jela we, na kuna wacha wapendwa, tushike vizuri. Huyo uko naye, shikilia vizuri. Bwana asifiwe. Shikilia vizuri, maana ikisemekana.
Hiyo sio ya sister. Akaangalia, akasema sister gani aje anamkalia kwa mapacha hapa. Unajua kuna watu wengine hawachoki na kukaa na wake zao kwa nyumba. Wanalika oye, wanalika oye, kaa vizuri ndio uweze kutengeneza vizuri. Anza kuishi maisha pale kombo kombo hivi. Utapata wasimu itakugonga mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mko hapa, wanaume wanalika. Wanaume oye! Unapata wasimu. Kwanza hii teknolojia mko nao. Uko na TikTok, ako na TikTok. Uko na ako. Sasa hebu niambie, utakwambia nini? Kaa vizuri ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuona mbona ambao mumeoa. Wacha kuangalia mke wako kama mume wako kama karatasi kwa nyumba, kama mwambie maneno matamu hata kama haitikii, wewe mwambie sweet honey, mwambie darling. Siku moja atakubali. Siku moja ataanza kucheka. Kumbe imefika. Unajua hata soda ukiweka kwa chupa, uwezi kuweka kachaa ati lazima utiririshe ipande juu. Endelea kwa maneno mazuri mazuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri mazuri, maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hata kama hakuambii, just hata kama huambii. Ambia Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine hawaelewi. Mimi najifunza mambo mengi kutoka kwa Isaac. Kumbe romantic haikuanza jana hii na kwa TV ya kifamilia. Familia lazima tuwe na heshima. Alafu tutoke hapo sasa. Kitu unaposikiza sauti, kuna vile Mungu analeta sauti. Kuna vile Mungu anacommunicate kutoka kwa hii madhabahu. Kuna vile Mungu anataka ubarikiwe. Wiki hii tunakutana wa viongozi tutangaze siku ya dedication. Na hiyo siku ya dedication, utafute sadaka ya dedication, sadaka kuliko miaka yote iliyopita. Umwambie Mungu, ninataka kudedicate kazi yangu upya. Ninataka kudedicate watoto wangu upya. Ninataka kudedicate my husband upya. Amenisumbua. Kuna watu wengine wanahitaji dedication. Je, niwaambie, kuna watu wanahitaji dedication. Unamkonga na dedication. Na urudi kwa nyumba na umetoka wapi? Umekula lunch kweli? Anataka kukununulia chai. Na hata wewe kukununulia lunch tangu muoane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu huzungumza kwa madhabahu. Shida yetu tunaona yule mtu anazungumza, hatuoni sauti ambayo imepita kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ama mzee anapozungumza kuhusu tithe, sio huyo mtu anazungumza, ni sauti ya Mungu inakuja. Kuna mtu anaambiwa. Wewe ambaye unatoa fungu la kumi usiseme mbona wanarudia. Hapana, kuna mtu anaambiwa. Kuna mtu hapo acha kuelewa kwamba fungu hii ni inabeba baraka zangu. Wapendwa, mwaka huu kama itawezekana, tuweze kutii sauti ya Mungu, tuweze kuwa makini kusikiza ile sauti ya Mungu na kuitii. Kuna mambo Mungu anaenda kutenda, kuna mambo yataweza kububujika katika maisha yetu. Maana Mungu anajua ya kwamba mara nyingi kiangazi kinatatiza mambo. Kiangazi kinapoingia kwa mawazo ya mtu, kiangazi ya amani, ya furaha. Kuna mama anaweza kuwa, mama mzee anaweza kuwa amekosa, ako na kiangazi ya upendo kwa nyumba. Unahitaji tu kusikiza sauti ya Bwana. Mungu huzungumza. I have three reasons. I have three reasons why we should wait where God has appointed us for. You must wait where God has appointed you. Kuna mahali ambapo Mungu amekuweka, akakwambia ongoje hapo. Huyo jamaa ameambiwa, sauti imekuja imemwambia kwamba usiondoke, kaa mahali pale, uongojee nianze kukubariki, uongojee, niko na ahadi ambazo nimeweka katika sehemu hii kwa ajili yako. Niliweza kunena na baba yako, ni kwa ajili yako. Atamwambia aondoke. Kuna watu wameondoka kwa Ukristo, kuna watu wameondoka katika Hapo ndipo baraka zetu zipo. Mstari wa tatu unasema ya kwamba kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa nawe na kukubariki. Nitatimiza ahadi niliyompa baba yako Abrahamu, kwani nitakupa wewe na wazawa wako nchi hizi zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vile Mungu anataka ukae kwa Ukristo, kuna vile Mungu anataka ukae kwa yale malengo ya utumishi wa Bwana, kwa yale malengo ya kumtumikia Mungu, ya kumngojea Mungu, kwa sababu hapo ndipo baraka zako zipo. Second reason, kwa sababu uwepo wa Mungu hufanya kazi yake mahali ametuagiza kukaa. The same verse. Uwepo wa Mungu hufanya kazi katika maisha yetu mahali ambapo Mungu ametuagiza kukaa. Mungu akikwambia kwamba anataka ukae Upendo, ulete watu wawili kwa mwaka huu, hakuhitaji uende Sigwani mahali ambapo watu hawahitaji watu, ama kanisa halihitaji watu, kanisa liko na watu matajiri wa kutosha. Anataka akubariki, uwepo wake kwa ajili yako uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wako Mungu amekuweka hapa akiwa na lengo, kwa maana uwepo wa Mungu unafanya kazi mahali ambapo Mungu amekuweka, mahali ambapo Mungu amekuweka. Na jambo la tatu, tunaepuka maovu ya kuleta chukizo kwa Mungu. Tunaepuka maovu mengine ya kuleta chukizo kwa Mungu. Ukisoma mstari wake wa 3 mpaka wa 5, hapo hapo tu, angalia vile Mungu anaendelea kumwelezea. Ningependa usome kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth kile kinaongea kuhusu Naomi. Ruth chapter 1 verse 1 to verse 5. Ruth chapter 1 verse 1 to verse 5. Naomba nisome mahali pale kwa haraka. Hapo zamani wakati waamuzi walipokuwa wanatawala Israeli, palitokea njaa nchini. Mtu mmoja kutoka Bethlehemu katika Yuda pamoja na mkewe na watoto wao wa kiume wawili walikwenda kuishi kwa muda nchini Moabu ili kuishi kama wageni. Mtu huyo aliitwa Elimeleki na mkewe aliitwa Naomi. Watoto wao wawili wa kiume, mmoja aliitwa Maloni na mwingine Kilioni. Mtu huyo na jamaa yake walikuwa wa kabila la Efraimu huko Bethlehemu katika Yuda. Walikwenda nchini Moabu wakakaa huko, lakini Elimeleki mumewe Naomi alifariki na Naomi akaachwa na wanawe wawili. Vijana hao walioa wasichana wa Kimoabu, Orfa na Ruth. Baada ya miaka 10 hivi, Maloni na Kilioni nao pia walifariki. Ukisoma mstari wake wa 6 nasema baadaye Naomi alipata habari kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewabariki watu wake kwa kuwapa chakula. Basi akaondoka kutoka Moabu kurudi kwao pamoja na wakwe zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukianza kusoma unaona Naomi akisema ya kwamba alikuja kama amejaa, lakini alirudi kama amepunguzwa, akajiita Mara. Wapendwa, Mungu hataki utoke mahali ambapo amekuweka. Kama Mungu amekuweka kwa Ukristo na katika ule Ukristo amekupa talanta fulani, anataka ukae mahali pale ukaitumikie ama ukafanyishe ile talanta kazi.
Njaa inapoingia katika familia, njaa huenda ikawa ni ya kimwili, njaa ni ya kimawazo, ya kifedha. Mara nyingi inafanya akili ya mtu inaharibika, inapotoka. Inafanya akili ya mtu inapotoka. Kwa hivyo wapendwa, kwa haya machache ningependa nikwambie ya kwamba kwa kuwa kuna aina nyingi ya njaa ama ya kiangazi inayotukumba, basi inatupasa tuwe makini sana. Inatupasa tuwe makini sana kwa sauti ya Bwana. Tunayo njaa nyingi. Unaona hapa hata viongozi tuko nao nchini ya Kenya wako na njaa ya uongozi. Si ati wako na njaa ya fedha, wako na njaa ya uongozi. Na wengine wako na njaa ya fedha. Na wengine mtu anaweza akaoa mwenzake aingie kwa uongozi. Maji inafanyika mpaka na wengine kwa makanisa. Kuna mtu anafanya wengine anaanza somebody can decide to tarnish somebody's name black kwa sababu anataka kitu fulani, kwa sababu anajitetea fulani, kwa sababu kuna njaa, sijui ya uongozi ama ni ya nini. Wapendwa, hiyo inanikumbusha tu. Hiyo inanikumbusha wakati na situation nyingine, wakati njaa ilikuja somewhere, ikawa njaa imekuwa nyingi kiasi kwamba kila mtu alikuwa amewika kwamba kuna njaa. Wenye walikuwa na kondoo wakauza, maana zilikuwa zinakufa. Kuna chama mwingine alikuwa amefuga mbwa. Sasa akawa sasa ameuza, amepakia kondoo moja. Akaona hii inakufa. Sasa mwisho akaamua akatengeneza, akachinja hiyo mbuzi kondoo, akatoa ngozi vizuri na akaamua tu watakula na mbwa yake wangoje. Alipofika mahali akagundua ninakufa njaa na huko kwa jirani kuna chakula. So na sina kitu ya kuuza. So akaorganize, akatengenezea mbwa yake, akatengenezea ngozi ya kondoo, akaitengenezea kama kondoo, akaishona vizuri, akashona vizuri vizuri, akashona kabisa, akaenda kuuza. Kaenda akasema tu afadhali niuze hii, niuze tu, maana watu wanang'ang'ania kondoo, ndio nipate pesa niame kwingine. Sasa amefanya kuuza, kutengeneza ngozi, mbwa inaona kama ni sarakasi ya mzazi tu ya master wake. Inaona tu anaitengeneza vizuri. Ikawa vizuri. Hebu niambie, mbwa akishonewa ngozi ya kondoo atatembea kama kondoo ama kama mbwa? Akisikia wakati wa kubweka ama atamelea kama mbwa ama kondoo. Akifika wakati wa kujisaidia atajisaidia kama mbwa ama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu waangalia. Jamaa akaendelea na safari. Sasa akijua kwamba sasa nitauza haraka haraka bei ya kwanza. Sasa walipofika soko, unajua watu wanaulizana hii kondoo mbona imekonda hivi, anaigonga hivi. Hiyo mbwa akasema siwezi vumilia. Ni ngozi tu hapo amefunikwa. Hiyo mbwa. Akaangalia vile anaomba. Hii kondoo yako ni si nono, hebu niangalie. Mbwa akasema nimevumilia ya kutosha na hapo ni madharau. Mara moja watu yaani soko mzima hawajaona kondoo inakuwa mbwa. Wacha soko mzima watu wahame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatengeneza kondoo, yaani mbwa, ukamfunika vizuri, wakati wa kubweka atabweka kama nini? Akikosewa atariati kama nini? Kama mbwa. Njaa ndio inafanya watu wengine wanajifunika ngozi. Njaa. Ili mtu amejifunika ngozi ya Ukristo na yeye si Mkristo, ni mbwa ambaye amefunikwa. Ile wimbo wa Machakos wimbo, amejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa. Kuna watu wengine kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Wapendwa, njaa isije kukufanya ukapoteza laini, ukapoteza laini yako. Simama kwa msimamo, ni kusikiza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamepoteza majina kwa sababu ya njaa. Kuna njaa ya kifedha, kuna njaa.
Hiyo ni njaa ambayo sio ya Wakristo. Wacha tu nipeane pointi ya pili kwa ajili ya wakati na tuende nyumbani. Ya kwanza nimesema inatupasa kuwa makini kusikiza sauti ya Mungu na kutii. Na ya pili, inatupasa kupanda mbegu nyingi shambani mwa Bwana. Mstari wa 12. Inatupasa kupanda mbegu nyingi shambani mwa Bwana. Mstari wa 12, Biblia inasema kwamba Isaka akapanda mbegu na akavuna mara 100. Mstari wa 12 nasema ya kwamba mwaka huo Isaka alipanda mbegu katika nchi ile, akavuna mara 100 zaidi, maana Mwenyezi Mungu alimubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mwenyezi Mungu alimubariki. Wapendwa, hatuwezi kuvuna kama hatukupanda chochote. Hauwezi kuvuna amani kama haukupanda amani. Hauwezi kuvuna baraka kama haukupanda baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka kuamka asubuhi na wakavuna. Ndio maana watu wengi wameenda kwa Illuminati kwa sababu mahali pale anafikiria anaenda kuvuna. Huko unaenda kuvuna watu wa kwenu, unaenda kupanda watu wa kwenu na ukavuna hiyo pesa. Wapendwa, hakuna vile utavuna kama ulichopanda. Ukivuna uvivu utavuna uvivu. Kwa kazi ya Bwana kuna watu mpaka sasa hivi hawajaanza kupanda. Kazi ya Mungu hii tunayosema, kuna watu hawajaanza kupanda. Siku itakapofika Yesu akirudi mara ya pili, utapatikana ulikuwa umepanda kitu gani? Utapatikana ulifanya kitu gani ya kumuinua Mungu? Utapatikana ulifanya kazi gani mbele za Bwana? Kuna watu watapatikana na masengenyo. Kuna watu watapatikana walikuwa wanajua ku criticize. Hawapatikani na matunda. Kuna wimbo inasema kwamba nitaenda mbele zake kama sina tunda. Hiyo wimbo inasemaje? Mbele zake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini, sina hata na tunda moja, je, nisimame hivyo? La, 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 la. Wapendwa, kuna vile Mungu anahitaji, maana siku yaja tunahitaji kwenda mbele za Bwana. Siku yaja tutaenda mbele za Bwana, utaenda mikono mitupu kwa njia gani? Na ulipewa shamba, na ulipewa mikono, na ulipewa akili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunapo tuimbe hiyo wimbo, sijui kama unaweza kuipata. Ningependa tuimbe hiyo wimbo. Tunapoenda kuimba hiyo wimbo, ningependa uweze kutafakari. Ujiulize, nitasimama mbele za Bwana. Nimesema tunahitaji kupanda. Wapendwa, tunapoongea kuhusu tithe, tunapoongea sadaka, unapanda mbele za Bwana. Wakati ikifika utamwambia Mungu, kumbuka vile nilikuwa ninapanda. Kumbuka sikuwa ninatoa sadaka eti kwa sababu inatolewa. Nilitoa sadaka kwa kujitoa. Nilitoa sadaka kutoka kwa moyo. Kile kidogo nilikuwa nacho, nilisaidia mtu ambaye hakuwa anajiweza. Mungu anatazama wakati hauna chochote, unaenda mbele za Bwana, maybe unaitisha kwa sababu kazi yako imeharibika. Maybe unaitisha kwa sababu school fees imekulemea. Unaitisha mbele za Bwana, namwambia Mungu nisaidie. Namwambia Mungu nisaidie. Ni na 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 na. Naomba nimalizie hapo katika hiyo wimbo. Naomba kama tumeipata, sijui kama nani wameipata. Inaitwaje kutoka juu? Mungaki. Inaitwaje? Protect us from the hand or the plan of our enemies. Mungu atatulinda kutoka mkononi mwa adui yetu. Ukiangalia mahali pale kuanzia mstari mahali ambapo tulisoma, kuanzia mstari wa 3 ukienda chini, sasa kuanzia mstari wa 6, ujamaa amefika mahali anaulizwa huyo ni And our blessings. Kwanza mstari wake wa 12 mpaka 14. Wakati Mungu ameona kwamba umepanda mbele zake, umepanda kwa kutoa, umepanda kwa kusimama watoto na watoto wasiojiweza, umepanda kwa kufanya kazi yake, Mungu anaanza ku multiply your income, anaanza kuongeza mavuno yako, anaanza kuongeza mapato yako mpaka unashindwa nitapeleka wapi. Biblia inasema ya kwamba Isaka akabarikiwa, Isaka akaongezeka, akaongezewa, akabarikiwa tena zaidi, kondoo nyingi, ng'ombe nyingi na wafanyikazi wengi, mpaka wale watu wakamwogopa. Yaani ameenda akiwa peke yake, amebarikiwa mpaka watu wakaanza kumwogopa. Sijui kama wafanyikazi alikuwa analipa hapo, ananunua hapo, ama alikuwa anaendea mahali alitoa mke. Yeye ndiye alikuwa anajua. Wapendwa, unahitaji tu kuwa na mwelekeo mpya. Mwaka huu usikae kwa mwaka uliopita, usikae na mwelekeo ya last year 2023, uwe na mwelekeo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mwelekeo mpya, ungojee Mungu akupiganie. Mungu anaenda kutenda makuu, anaenda kukuinua. Na jambo la mwisho, our enemies will look for us to ask you for forgiveness. Ukiendelea kusoma mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa 20, ukianza wa 18, 17 kwenda chini. 17 kwenda chini. Ilifika mahali mfalme alienda na watu wake, wakaenda, maana walikuwa wameshamfukuza, wakamwambia toka hapa, umetuzidi, umekuwa mkubwa, mali yako ni mengi, tuondokee, ondoka. Akaondoka kidogo vile aliambiwa, kwa sababu amekuwa tajiri. Na walipoona vile anaendelea kubarikiwa, walipo mfalme anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba tumekuja sio kwa ubaya, tunataka tu tuwe na uhusiano, kwa maana tumeona Mungu ako na wewe. Wapendwa, wacha Mungu awe na wewe mwaka huu. Si mtu aseme amen. Wacha Mungu awe na wewe mwaka huu. Wacha Mungu akakupigania mpaka maadui zako watoe ushuhuda.